Habari, tunaendelea na units of time na tunamalizia saa with operations za units of time. Tutasoma addition and subtraction kwenye video hii, alafu video ijayo tutamalizia multiplication and division. Addition na subtraction zinafanyika kama tulivyoona kwenye units zilizopita, units za mass, units za length. Kuwa unajumlisha tu zile units ambazo umepewa, alafu unafanya conversion kama itahitajika kufanya hizo conversion. Kwa nishaweka mfano hapa, tutafanya kwa mfano kama kawaida. Tuna swali liko katika minutes na seconds. Kwa tunajumlisha dakika 37 sekunde 41 jumlisha dakika 15 sekunde 25. Kwa tutalifanya ili solution yetu, tutaanza huku huku kama kawaida. Tunaangalia 1 jumlisha 5 kwanza upande wa kulia, upande wa units place value ndogo I mean. 1 jumlisha 5 ni 6. Sawa. Na 4 jumlisha 2 ni 6. 66. Na upande wa kulia 7 jumlisha 5 kwenye minutes sasa ni 12. Kwa tutaweka 2, tutabeba moja huku. Ila moja tutajumlisha kwenye 3 na kwenye moja nyingine itatupa 5. Sawa. Hilo ndo tutakuwa jibu. Lakini sasa tukishamaliza hapo tunaangalia hii can it be converted kuja katika minutes. Na hapa kwa kuangalia tunakumbuka kutoka kwenye zile standards za conversion, tunakumbuka kuwa 1 minute ilikuwa ni sawa na 60 seconds. Sawa eh? Kwa hiyo dakika moja ni sekunde 60. Hapa tuna sekunde 66, inamaanisha kuna dakika moja na sekunde 6 za ziada. Kwa ile dakika moja tutaihamisha, tutaiconvert ile. Tutakata yule mmoja yule tutamhamishia huku sasa. Tukijumlisha moja kwenye 52 tunapata dakika ngapi? Dakika 53. Sawa. Kwa tunajumlisha kimoja hapa tunapata dakika 53. Kwa hiyo jibu letu huku tumebakiwa na sekunde 6 kutoka kwenye 66. Jibu letu litakuja kuwa ni dakika 53 na sekunde 6. Sawa eh? Addition ndio inafanywa hivyo. Tuendelee haraka haraka na mfano wa subtraction tumalize. Na hii utafanya kwa nani zote, kwa units za time zote. Mfano tungekuwa tuna hours, ingekuwa ni hours labda imeongezeka upande wa una hours na minutes, basi unajumlisha tu, unaangalia kazi zile dakika zako zimefikia kuweza kuwa converted kuja kwenye lisaa, alafu ndo unafanya hii, una convert, unakuwa umemaliza swali lako. Ungeweza kupewa kwa days, kwa unit yote ile ya muda, lakini njia ya kufanya ni hiyo hiyo. Tuangalie sasa subtraction. Mfano wetu wa pili tutakaofanya kwa siku ya leo ni huu hapa, lakini mfano huu ni wa subtraction. Tunaambiwa the first lesson at school starts at 7:30 a.m. In 30 minutes past 7 a.m. The headmaster arrived 45 minutes before the first lesson. At what time did the headmaster arrive? Kwa hiyo tumeambiwa kipindi cha kwanza kabisa kinaanza saa 1:30 asubuhi, alafu mwalimu mkuu alikuja dakika 45 kabla ya kipindi cha kwanza. Kwa hiyo tunaulizwa mwalimu mkuu alifika saa ngapi? Njia rahisi hapa ambao unaweza ukafanya ni kutoa tu, kwa sababu kipindi kinaanza saa 1:30 alafu mwalimu alifika dakika 45 kabla. Kwa hiyo kuanzia saa 1:30 unatoa dakika 45 nyuma, utapata muda ambao headmaster alikuwa kafika. Kwa hiyo tutakachokuwa tunakifanya. Kwa hiyo hiyo hapo nimeiweka katika horizontal form kuwa kipindi kilikuwa kinaanza saa 1:30, 7:30 am au 30 minutes past 7. Au tena nimekumbuka wakati nafundisha kusoma time kitu nilikuwa nimekumbuka kukwambia. Dakika 30 zikishapita kwenye 12 hour clock system, zikishapita dakika 30 tunakuwa tumeenda nusu ya lisaa, si ndio? Tunasubiri zile 30 nyingine zitimie, kwa hiyo inakuwa ni lisaa jingine ndo limepita. Kwa hiyo tunasemaga ukitaka kusoma saa ukisema 30 minutes past 7 iko sawa, lakini wazungu pia wanatumia half past 7 kuwa nusu ishapita kutoka kwenye saa 7 yako. Kwa ukisema half past 7 am pia ni sawa. Tuendelee na swali letu. Kwa nitatoa zile dakika 45 hapa. Nitaanza. Najua kabisa hapa hii 30 Nikitoa 45 haiwezekani, 30 ni ndogo kwa 45, jibu langu litakuwa negative. Kwa hiyo ninachotakiwa kufanya, nitakiwa kukopa kutoka upande huu wa hours. Sasa nikikopa lisali moja huku nitabakiwa na masaa 6, si ndio? Yatabaki 6, lakini upande huu wa kulia nitakuwa nimeongeza lisali moja na lipeleka katika minutes. Lisali moja ukilipeleka katika minutes zinakuwa ni dakika 60, si ndio? Tunajua 1 hour sawa sana 30 minutes, 60, samahani, 60 minutes. Kwa hiyo zitakuwa dakika 60. Sasa kutoka hapo tutaijumlisha ile 60 yetu hapa. Kwa hiyo huyu atakuwa ni sio 30, atakuwa ni 90, sawa? Kwa hiyo itakuwa ni tunachukua 90 tunatoa 45. Ngoja niongeze hapa 60. Kwa hiyo huyu atakuwa ni 90. 90 toa 45. Sasa ukichukua 90 toa 45 inawezekana. Kwa hiyo nitaanza na upande wa wanzu. Kwa 0 nitatoa 5 ambayo haiwezekani. Nitachukua moja kutoka kwenye 9 itakuwa 10. 10 toa 5 ni 5. Hii ni vile vile tulivyokuwa tuna subtract tu kawaida kama kwenye whole numbers. Nitabaki na 5. Kwa hiyo hapa kwenye 9 nimechukua moja, nimebakiwa na 8. 8 nikitoa 4 ni 4. Sawa. 90 toa 45 ni 45. Upande huu wa hours nimebaki na 6 hours. Kwa hiyo inamaanisha mwalimu aliingia saa ngapi? Mwalimu aliingia saa 12 na dakika 45 AM. Sawa. Kwa Kiswahili saa 12, kwa Kiingereza this is 6. Hii kuisoma tunasema ni 15 minutes to 7. Sawa, kwa sababu ishapita dakika 30. Kwa hilo ndio jibu letu. 6:45 mwalimu ndo alikuwa kaingia shule. Baada ya dakika 45 ndo ilikuwa saa 1:30. Sawa, ambao ndo kipindi cha kwanza kinaisha. Kwa the time ambao mwalimu headmaster ali arrive ni saa 12 dakika 45. Subtraction ndio hivyo inavyofanywa. Ukiwa unakopa inabidi uangalie unakopa kutoka unit gani unahamia unit gani na una convert kwa unit husika. Kwa mfano hapa nimetoa kwenye hours, nimekuja kwenye minutes, nimechukua ile lisali moja nililolikopa ni sawa na dakika 60. Kwa hiyo nimekuja huku nimeleta dakika 60, sijabadilisha equation yangu na question yangu. Kwa hivyo ndo subtraction inavyofanywa. Tutaangalia multiplication na division video ijayo. Shukran.